Malaya wa mtaa, wa mtaa, huyo malaya wa mtaa, huyo malaya.
Wewe mtoto wewe. Utaniua hizi. Mashallah. Njoo, njoo. Njoo.
Misamba unapoelekea utakuwa unaribia mimi na mwanamke wangu sasa. Mimi na mwanamke wangu unajua tunaishi vipi?
Misamba, nisikilize. Sawa, huo upuuzi unaendelea kuongea na huo upuuzi unaendelea kufanya, mimi sitaki kuendelea kusikia. Nina uwezo wa kufuata huko ulipo na kufanyia kitu ambacho Ana, unataka kufanya nini? Ana, maji ya moto haya. Unataka kufanya nini?
Ugumu wa maisha anayoyapitia Aisha Misamba ndo anofanya azidishe kudanga. Changamoto heka heka nazo kutana nazo, kudaiwa vikoba marejesho na
Kashilingi. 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 Jamani. Wewe mzee mbona kunitizama jamani? Kashilingi. Wewe mzee. Kashilingi. Kashilingi.
Ana madeni kila kona, ana visasi kila kona, omeza watu anapokonya, huyo ndo Aisha Misamba.
Huyu mwanamke mbona amekuwa kama simba? Nisipokuwa naye makini anaweza kuniua.
Halo brother, vipi? I say fresh ndugu yangu. Mambo anasemaje? Ndugu yangu nimeota ndoto kali sana. Nimeota ndoto ya ajabu sana. Acha tu. Sasa hivi uko wapi? Uko wapi sasa hivi?
Mimi niko mtaani lakini naelekea Saruji.
Brother, naomba nikuombe kitu kimoja. Achana na hiyo safari. Naomba tuonane sasa hivi ikiwezekana Kigorofani pale. Please nakuomba ndugu yangu.
Hivi mbona umeanza kunitisha moja ndoto ya ajabu alafu tuonane? Anyway, wewe uko
Bro, tutaongea please. Sasa hivi mimi niko mtaani kwangu huku. Kwa hiyo ninachokuomba kama kuna uwezekano wewe toka moja kwa moja tukutane Kigorofani.
Basi poa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Malaya wa mtaa, wa mtaa, huyo malaya wa mtaa, huyo malaya.
Oya, Cobra. Cobra. Mbona kama unasizi mwanangu?
Slow down mwanangu. Slow down mwanangu. Acha mapepe. Nikwambia nini kitu mwanangu Msule? Hii kitoka safari haina breki kama ushuzi wa shoga. Hii mwanangu ita na lamba pipa kwa pele. Hizi safari za kaburu kaburu hizi zishanchosha za kwenda kubeba skanka hizi hazina hela. Sana sana matatizo tuna maskari.
Si umeelewa mwanangu mwenyewe?
Nakuelewa mwanangu.
Ukienda zako kwa Pele mwanangu, ukipiga mfuko mmoja tu tumboni. Wewe ukirudi hapa mijenge yote hii unanunua, hii mijenge yote unanunua nunua hii. Oya, mimi nawavua akina mama Dija, akina mama Godi, Selina Mdoligo, wote nawavua. Tunaishi kishefa mwanangu. Si umenielewa ninachokwambia?
Nakuelewa sana mwanangu.
Hii mambo ya kwenda zetu hii kwa nani hapa hapa kaburu hapa. Hii tunapoteza muda mwana. Mimi nakupa kali, nakupa ukweli mwana. Mimi sina nakwambia mwanangu, mimi kaburu nishaenda sana. Oya. Mzuri. Ai. Mwanangu. Oya. Bonge ya toto ni. Mama yangu wa Selina. Haya. Oya 50, 50, 100. Oya 50 ona.
Kwani unaangalia nini babu?
Wewe uone ile toto li.
Toto gani?
Wewe kwani uone toto lile kama pushkini?
Oya, toto gani ile mwanangu? Kuna demu sasa pale rafiki yangu. Umeona demu alivyo? Sifidodido kabisa yule mshikaji wangu.
Wewe macho yako tatizo yako yaoni vizuri. Wewe umeshazoea mambo ya sabuni sabuni nyeto haya. Umeona ukipiga nyeto sana macho yako yanakuwa kama na malenge malenge. Ona toto lile. Oya sikiza nikwambie kitu, mimi nalifuata lile. Mimi naliungia nalipa maneno yangu linanielewa na mweka mjengoni anakuwa mama yangu. Oya yule pushkini, oya. Wewe pushkini. Oya simama mama mtu.
Oya wewe, angalia bangi zako hizo mwanangu, skanka hiyo ujue mshikaji wangu.
Babu mbona unataka kuniharibia babu? Hebu sikiliza kwa sababu
Oya babu. Oya wewe.
watu.
Huyo malaya wa mtaa, wa mtaa, malaya, malaya, yeah.
Angalia mshikaji. Oya wewe.
Malaya wa mtaa, oh, ndo malaya wa mtaa, oh.
Samahani dadangu, naomba nisamehe, samahani sana. Naomba nisamehe dada, samahani.
Ugumu wa maisha anayoyapitia Aisha Misamba ndo anofanya azidishe kudanga. Changamoto heka heka nazo kutana nazo, kudaiwa vikoba marejesho.
Oya. Aya. Pushkini. Mama huyo. Oya. Ai. Shiketa.
Hivyo kaka mzima kweli wewe? Yaani utaka huko uliko toka kosa hujanishika mimi makalio. Alafu naongea nawe kumbe umeganda.
Ai, naganduka.
Nyako naganduka.
Unajua nini shoga yangu? Unajua lazima nigande kwa sababu wale wanaotoka kule hivi. Mimi naona 1, 2, 50, 100, 50, 100. Kama pushkwini vile kumbe kitako kidogo kapela rafiki yangu.
Kumbe wewe zombi wa istokizi eh?
Sasa mbona tako lenyewe una? Au umebangi. Ha? Yaani wewe unakotea mawe na hepa.
Eti naepa. Lione.
Babu si uondoke uende. Nenda babu. Wewe mwanamke gani sasa? Hata mbele ya kutikishiki nyumba ya kutikishiki.
Eti umeme unitiki.
Kitako chenyewe kama nini ubao wa mwandani. Kwenda huko bwana wewe. Hivi hao ni mibangi. Si mbona mwana poshkwini kabisa. Naona kabisa 50 100. Hii bangi ya leo sio mchanganya vya ng'ombe. Hai. Ukienda hivi nitampa point huyo. Maana kimpa point huyo ataonekana kama yeye mwamba kaotea. Hicho kifidodido.
Dasaumu, yule Dasaumu, naomba nisaidie.
Hebu nyamaza kwanza. Haya, mbona uko uchi kwanza, uko na taulo? Haya mwenzangu. Na umekuja huko unakimbia.
Dasaumu, yule mzee kule nyumbani, Dasaumu.
Mzee gani?
Mzee Kashilingi.
Una nini?
Mzee Kashilingi dada kanifia kifuani yule mzee.
Wasemaje? Wewe, hivi unajua hata kuongea kwa nguvu hiyo ni kesi?
Dada nisaidie, Dasaumu, nisaidie.
Hivi unajua hiyo ni kesi wewe?
Kubabake wewe tena. Ama kweli milima haikutani, binadamu tunakutana. Leo umeyatimba wewe. Huyo nafahamiana naye?
Ndio, huyu ni ndugu yangu.
Wewe kanifanyia ujinga. Wa leo namalizana na wewe. Kanifokoa, kanifanya mtoto wa polini mimi. Sio nyama, waninyamazisha mimi.
Hebu subiri kwanza.
Hii kesi haikuhusu, niache naye huyu. Unamalizana naye mpumbavu.
Ana madeni kila kona, ana visasi kila.
Malaya ndiyo kazi yake, kila mtu anamtumia, au ni haya akili yake, kama kachanganyikiwa, hana mkubwa wala mtoto, kila mtu anajiponea, hata kichochote akisikia joto, kama vile kalaniwa, hana mkubwa wala mtoto, kila mtu anajiponea. Malaya wa mtaa, wanamuita malaya wa mtaa, malaya wa mtaa, wanamuita malaya wa mtaa. Huyu naye vipi, mama mgonjwa kwa kiti, lakini ye hajali.
Nchukulia mimi tena mimi kama ndo hivyo tena kama ametoka ubago. Halo, vipi wewe, mbona mfanya hivyo wewe? So uzuri hivyo wewe. Huyu mtoto ndio nakaa naye mie, napambana naye mie kila kitu. Mbona mnafanya hivyo nyie?
Lakini mjomba, mbona mimi matumizi yote natuma kwenye simu na mara mwisho ni jana tu hapa nimemtumia pesa zote.
Ama mie naongea naye kila siku ananiambia nkorofi ni wewe utume chochote. Sasa mbona unataka kunikela wewe? Mie ndo niko naye mjomba wangu mie na mjukuu wangu nie niko naye hapa mie. Sasa wewe ndo unaniletea tena nini, mbona unafanya hivyo? Usiniamrishe chochote wakati mimi ninaona huku hamna kitu chochote ninachotumwa. Ama niende kwa sheha nikutukukamatie wewe ndo uchukue na mtoto wako pesa tukukamatie wewe. Hutumi chochote, sio ni chochote, mimi ndo tumie pesa zangu hivyo. Ushanifahamu? Mimi natumia pesa zangu hivyo. Wewe ulikutana na Michenzani nyumba namba 5, mbona niambia wewe na namba yangu nayo kama umempa pesa. Ama mimi sitaki ukorofi, sitaki zogo hivyo. Wewe kama na sini nini, basi mimi nitaenda kwa sheha za mambo yashanishinda haya. Kwani mama yake kwa hapo ungesumbuana na hivyo hivyo? Haya, mpigie afu niletee mrejesho. Ama utampa pesa, mpa pesa ziko wapi? Mimi sizioni hivyo. Mtoto ambugie hivyo. Ama hekesha nkojolea mie. Anka nkojoa tu ovyo. Mtoto kaanza kankunya kankunya. Tuma pesa, tuma pesa wapi? Mbona sizioni hizo pesa mie? Sitaki zogo. Miaka Mungu kesho asubuhi wallahi na bana masafani tumeenda kwa sheha.
Hey, mama bora nilivyokuona. Maana hapa nilikuwa nashindwa kulala mama, nina fukuto dada.
Kuna nini jipya?
Unamjua yule nani?
Nani kumbuka shoga yangu zima ifiwa shadata hiyo.
Multashi.
Huyo huyo.
Yule mwenye uso mrefu kama mbuzi wa itima.
Ehe, kuna mimi jipya?
Sasa alikuwa tembea na kijibwana changu.
Ehe.
Dada kaenda kumfia kifuani shoga yangu.
Ha! Usiniambie shoga yangu.
Kwenda kutoka kule kwa bwana Shilingi alipokufia. Kaenda kule kwa dada yake ili akaombe msaada. Kufika kule Elia asimuone, mama asimbananishe. Fanya kama unaona, kama samaki kwenye kikaango dada kimebananwa. Dada uko dunia ya ngapi?
Mama.
Dada kafanywa yule. Yaani yule kafanywa, kafanyika, alafu akamaliziwa. Maana picha linaanza tembea hivi.
Jamani kama naona. Hey! Oi!
Dada kiuno kimevunjika salta bolt shoga yangu.
Mama mtaa una mambo. Mimi ajaingia kwenye zangu.
Hey.
Wewe.
Yaani na hiyo siku akiingia kwenye zako na mimi ndo nitakapomaliza yale yangu.
Ha!
Alafu mimi nahisi yule Elia yule amelipiza. Maana ilikuwa ile ni vita ya Osmani Bey na Wamwangoli.
Mama kwa kweli.
Sasa bora hivyo imaliza. Maana pia kanisaidia.
Mimi sitaki jamani.
Shoga yangu ngoja.
Jengine jipya.
Shoga yangu nitakuletea. Ngoja niende. Shoga mimi nimefunga. Shoga yangu habari ndio hiyo. Hapa sasa mwepesi. Nishaupokutua. Ngoja niende zangu hapo sokoni shoga yangu. Nikanunue bamia kwa Mama Amina. Maana mwezi mtukufu ila mimi kufunga kumenipitia.
Kushoto. Haya bwana, bye. Haya.
Ana madeni kila kona, ana visasi kila kona, omeza watu anapokonya, huyo ndo Aisha Misamba.
Mimi niseme nashukuru. Nashukuru kwa sababu umeacha mishe zako ukaona uje unisikilize ndugu yako.
Yaani tena wewe sijui, yaani umenitoa mimi nilikuwa nakula vitu vyangu. Afu leo nina mali mpya. Mali ya kaburu hiyo mwanangu, nilikuwa naifyonza, yaani ina mafuta.
Sawa. Ndugu yangu, mimi na matatizo. Na matatizo nilionayo yamegonga mwamba. Changamoto kubwa ni shemeji yako. Bro, shemeji yako aliziki kabisa. Huwezi amini, najaribu kufanya vitu vingi sana. Kila ninachojaribu kukifanya wapi? Kila ninachojaribu kukifanya mwanamke aliziki.
Babu. Yaani hilo jambo ndio kugombana na Mzule sasa hivi nilikuwa namuelezea. Nyie watoto hapa wapole wapole nyie mnaonekana katika kipindi mna balehe mlikuwa mnapenda sana mambo ya mikono mikono haya mambo ya sabuni punyeto. Hayo ndio yamemaliza nguvu za kiume. Na wanawake wa sasa hivi ninavyokuambia wanawake wanapenda kukopa, kumelewa, wanapenda shosho. Sio unaelewa? Shosho, bendera ya mchuma, mlingoti chuma. Sio umeelewa? Sasa wewe mwanamke unaonekana unamgusagusa, huna nguvu za kiume. Lakini sasa hivi ili uweze kufaidika na mke wako akuheshimu, kuna vumbi la mkongo. Kuna kile kidogo kile kama Vicks kile unachukua kidogo tu unapaka kwenye kichwa, ngoma inasikia ganzi. Unapiga show wewe, yani unapiga show ya kueleweka mpaka mwanamke wako anapata adabu mwenyewe, anashikia adabu. Sio kichwa hiki huku, kichwa hichi huku. Ukipaka kwenye kichwa hichi huku ngoma inasikia ganzi. Anakuelewa, analizika. Sasa wewe unataka kumridhisha mwanamke kwa mambo yenu ya sabuni ya punyeto punyeto, umeshiwa nguvu za kiume hizi.
Blaza, mimi sipo huko ndugu yangu. Sipo huko kabisa, yani sipo huko.
Baba Peter. Baba Peter.
Mapita. Unasemaje Mapita?
Nataka.
Mapita, ndio kwa simerudi asubuhi. Niache nipumzike basi kidogo. Nikiamka nitafanya unachokitaka.
Yaani nimekugoja usiku haujarudi. Nimekuja asubuhi tena wananiambia masuala baadaye. Mimi nataka zangu ni vikoba.
Tumempa na jina lake. Oh, tumempa na jina tunamuita Malaya wa mtaa.
Mapita, si unajua hali yangu, lakini huku tena kumeshakataa, kuna ushirikiano.
Baba Peter, kama umeleft group bora uniambie.
Ndio maana nimekwambia niache nipumzike kidogo, nikiamka itakuwa sawa.
Kila nikitaka vitu havifanyi kazi. Kila nikitaka havifanyi kazi. Mimi nawashwa sasa nikakunwa na nani?
Sasa huko huko kumridhisha, ulikuwa unaongea kwenye kumridhisha kwenye nini? Sisi umesema mwenyewe mambo ya kuchanganyikiwa changanyikiwa wewe. Si umesema shemeji umridhishe au?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wakati mimi naanzisha mahusiano na yule mwanamke nilimficha. Sikuwahi kumwambia kwamba mimi nilikuwa na mahusiano na mwanamke mwingine na nilizaa naye.
Babu hapo umeatimba. Hapo umeatimba, hapo umeharibu. Yaani kwa wanawake wa kibongo ninavyojua mimi, hapo umeharibu na umeyakanyaga. Sasa kwa nini unataka kumwambia mapema? Wanawake wa kibongo hawapendi kuona mtu ana mwanamke mwingine. Alafu tena umezaa naye au bado hujazaa naye. Mwanangu wewe msala.
Ndugu yangu, na ndio maana nikakuita hapa sasa hivi.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Yaani hichi ni cha msingi sana. Yule mwanamke ushamkosea. Kuyatimba ushayatimba. Sijui kama unanielewa. Kuyatimba umeshafanyaje? Umeshayatimba. Kwa hiyo cha kufanya ninachokiona mimi hapo, cha kufanya ni kuwa mpole na kuwa mdogo. Wanawake wanapenda sana mambo ya surprise surprise haya. Wewe yule demu si hujamuoa. Ingia zako shop, tafuta kidide chako kiji nini, kijipete chako cha nini cha hata kama cha silver. Au mambo ya Tanzanite achana nayo, hata kama cha silver.
Cha 150, 200, kwa kimkebe chake. Kidai kama unataka kumchumbia. Ukifanya hivyo, mtoto wa kike mbona anakusamehe? Unajua wanawake wanapenda surprise. Yaani ukifanya hivyo, mimi naweka 100% na sahau yote. Unaambia baby, will you, wazungu, will you marry me? Kwa hiyo unapiga goti pale unamvisha kile kipete, kwa hiyo anajua kabisa hapa unatarajia uko mbioni kwenda kumuoa. Babu anasahau kila kitu, mwanamke anapenda kuolewa, wanawake wanapenda ndoa. Yule anachokamaa mapembe ya mashavu ananuna, ananuna kwa sababu hayajui wala wewe mwenyewe uelekei kama utamuoa. Na kashasikia una zigo jingine hapo tayari, akili lazima itafanyaje? Itawaka. Wewe cha kufanya, fanya ninachokuelekeza mimi. Visha pete, fanya hiyo surprise, hiyo ndio anakuja kuisikia mbinguni.
Sasa hapo naanza kukuelewa ndugu yangu. Unajua ndio maana nipo karibu na wewe sana ndugu yangu. Kwa sababu ni mtu ambao una madini.
Haya madini yanalipiwa. Sio unakuja hapa unanyosha value tu.
Hamna shida. Waita.
Haya madini ndio yalipiwa.
Mletee, ngoja, chukua vitu vyako.
Tabia hapa tu nyosha value za nini?
Mletee sita.
Huwa tukakaa choo cha stendi.
Au tu uniambie kweli kama umerudi kwenye mirungi uniambie. Maana maskani yako kubwa ni akina Dula. Kula mirungi kama mbuzi.
Mapita, mirungi imefikaje sasa?
Ndio nakwambia.
Ndio maana nimekwambia niache nipumzike, nikiamka nitakupa Mapita.
Tumempa na jina lake. Oh, tumempa na jina tunamuita malaya wa mtaa. Wa mtaa, huyo malaya wa mtaa, huyo malaya, huyo malaya wa mtaa, wa mtaa, malaya, malaya, malaya wa mtaa.
Bwana nini wewe? Hebu acha shughuli zako aje kuchungulia chungulia tu kujiangalia.
Wewe ni mfupi kama miguu ya stuli.
Na wewe? Na wewe uko unafuata nini? Hazijakuisha. Nakuuliza hazijakuisha? Wewe si ndio ulomkamua mdogo wangu juzi wewe? Umemkamua mdogo wangu mpaka sasa hivi atembea hivi. Waona la sasa alivyolala ndani.
Mdogo wako sikamzinguo.
Yaani wewe
Ulitaka mimi nimfanye nini? Hebu kaa kimya wewe.
Bwana acheni kelele bwana, njoo bwana huku bwana, angalie bwana na wewe. Angalia dunia inavyoathirika huku.
Anazingua huyu.
Hebu nini? Hili jamaa hili bwana hili. Hebu.
Na wewe mfupi kama miguu ya stuli.
Mama yangu. Nitaangalia baadaye, nitaangalia baadaye.
Sasa nakwambia kabisa, naenda kwenye vikoba. Simu zikiita naomba ukae kimya. Na hiyo maskani ya kina Dula leo ninayo. Nikitoshatoka kwenye vikoba, nikishatoka sehemu yangu kwenda kushughulikiwa, nitamfuata huyo Dula. Maana si ndio unayotaka?
Sasa Mapita, maneno gani unaniambia hayo? Afu napoongea punguza sauti kwa majirani angalia mimi ni mume wako.
Mimi nikitaka utaki. Mirungi ndio mwana fashion nzuri ya kula kama mbuzi. Ngenge. Na kurudia asubuhi. Sasa tusilaumiane.
Ugumu wa maisha anayoyapitia Aisha Misamba ndo anofanya azidishe kudanga. Changamoto heka heka nazo kutana nazo, kudaiwa vikoba marejesho na kuvunja ndoa za watu. Ana madeni kila kona, ana visasi kila kona, omeza watu anapokonya. Huyo ndo Aisha Misamba, tumempa na jina lake. Oh, tumempa na jina tunamuita malaya wa mtaa,
Ila huku
Oya, sikiliza. Kama tungeenda guest ningetoa 10,000 sawa. Alafu mimi ningekupa 10,000 lakini huku sina kupa 20 mama, yameisha hayo au? Kausha basi. Sawa, wewe tumalizane chap chap tuondoke.
ni
Siku moja tu mama tunamaliza. Hem, njoo basi.
naogopa ni hao marejesho.
Njoo mara moja bana, njoo.
Ugumu wa maisha anayoyapitia Aisha Misamba ndo anofanya azidishe kudanga. Changamoto heka heka nazo kutana nazo, kudaiwa vikoba marejesho na kuvunja ndoa za watu. Ana madeni kila kona, ana visasi kila kona, omeza watu anapokonya.
Huyo ndo Aisha Misamba, tumempa na jina lake. Oh, tumempa na jina tunamuita.
Ha! She, rafiki. Yaani wewe rafiki. Ah, Mama Peter. Ha! Mungu wangu. Ha! Yaani wewe nafanya vitu hivi na baba Peter namwacha nyumbani. Mama Peter. Aze naenda kusema. Walai nakwambia naenda kusema. Haiwezekani. Ha! Yaani unafanya hivi tena nainama hivyo.
Mtoto ameumbika.
Malaya wa mtaa, wa mtaa, huyo malaya wa mtaa, huyo malaya.
She, ng'ombe zangu. Je, nguru kangotonye. Nani nachu? Ah, Mama Peter. Au nakuwa mtego. Nani nachu? Hai. Mungu wangu. Ng'ombe na siachi hapa. Hey, Mama Peter. Ng'ombe sa. Hey, hauna ng'ombe zangu. Ng'ombe zangu, ng'ombe zote. Au nakuja huko. Ah.
Sasa huyu mwanamke atakuwa ameenda wapi jamani?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number that you've dialed is not available at present. Please try again later. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Fanya nini?
Ah, blaza.
Mke wangu anaoga unamchungulia.
Blaza, blaza bwana, blaza. Blaza, samahani blaza, samahani bwana.
Eh? Watafuta nini hapa?
Samahani blaza.
Mke wangu anaoga unamchungulia?
Samahani. Hakuna.
Eh?
Hamna.
Nakupeleka polisi. Eh?
Blaza, samehe bwana.
Watafuta nini pale?
Blaza, hamna.
Eh?
Waja kuna kuku wetu alipotea huko tuna.
Huyo kuku anatafuta chooni?
Hamna blaza, hamna.
Eh? Eh?
Saidia tena.
Amka juu.
Blaza. Blaza, nisamehe blaza, kweli kweli blaza, nisamehe. Sitarudia tena blaza yangu, kweli.
Kweli yani.
Sitarudia tena blaza.
Mpige wa juzi pia alituita, kuna sehemu tukaenda kula chapo, mume wangu mpige.
Blaza, naomba unisamehe, mimi nilikuwa natafuta kuku tu hapa. Kweli mimi nilikuwa simchunguli mke wako blaza, naomba unisamehe blaza wangu kweli, mimi sitarudia tena.
Leo nakutoa kibereko.
Blaza, naomba unisamehe.
Leo nakutoa kibereko mtaro na kushangaa.
Blaza, kweli vile blaza.
Nakuletea mafuta.
Enda leta mume wangu mafuta, subiri.
Ah, sasa kama mafuta nini sasa blaza bwana, naomba unisamehe blaza wangu bwana, mimi sitarudia tena kwa Mungu vile.
Kumbe ndo tabia yako kula watu chabu wewe. Mpumbavu mkubwa wewe. Kwa nini unachungulia?
Ah!
Eh?
Ah! Blaza, naomba unisamehe.
Chungulia.
Blaza.
Watafuta nini kule? Watafuta nini kule?
Blaza, naomba unisamehe. Blaza, naomba unisamehe.
Halo? Ana, uko wapi?
Mimi nimeamua kurudi kwetu.
Kwa nini sasa? Lakini kweli jamani, kaugomvi kadogo tu ndio kanakufanya urudi nyumbani. Ah, si mambo ya kuzungumza, kukaa na kuzungumza na kuyamaliza. Kwa hiyo unafika huko Ana?
Eti ugomvi kidogo. Sawa, kwako ni mdogo, ila kwangu mimi bado sana. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tumeishi miaka mingapi? Miaka 3. Na wewe mtoto wako ana miaka mingapi? Ulisema ana miaka 4. Yaani ndani ya miaka 3 umeamua kunificha. Ushindwe hata kuniua wewe.
Ana, si sawa. Hayo unayoongea si sawa kabisa. Hivi kweli wewe uko tayari mimi kutafuta mwanamke mwingine aje nikae naye hapa nyumbani?
Uniache mimi? Sawa, mimi nipo kwetu, nina wazazi wangu. Huku nitoa jalalani eti eh? So hata ukiniacha nitabaki na wazazi wangu.
Hebu naomba unisikilize. Sawa, mimi naomba nije huko kwa ulipo tuongee.
Okay. Unakuja wapi? Kufanya nini? Ili iweje? Hebu usichanganye.
Halo? Halo?
Kwa mwenyekiti. Kwa nini usikii eh? Kwa nini usikii? Kwa nini usikii?
Piga mpaka kwa mwenyekiti.
Kwa nini usikii? Eh? Kwa nini usikii wewe?
Blaza, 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 samahani blaza, samahani blaza, naomba tuongee, naomba tuongee blaza, naomba tuongee blaza yangu.
Kwa nini usikii? Kwa nini? Tuongee nini?
Blaza, naomba sikiliza. Blaza, naomba unisamehe blaza wangu. Sisi wote tuna kiume blaza, kweli vile.
Utaacha lini ya mambo? Eh?
Mimi nitaacha, sitarudia Mungu.
Utaacha lini? Wewe mke wangu anaoga namchungulia kweli?
Hamna blaza.
Utaacha lini ya mambo?
Nisamehe blaza, naomba unisamehe blaza.
Eh? Wasemaje utaacha lini ya mambo wewe?
Mimi nitaacha kweli vile.
Lini utaacha?
Haki ya Mungu sitarudia tena, sitarudia tena, sitarudia tena.
Sasa mume wangu mbona umemwachia ameondoka?
Ina maana mke wangu hujaniona wewe? Hujaniona alivyonishinda nguvu ile? Mtu anaambiwa kama kiberenge yule nitampata wapi mimi?
Kwa hiyo ina maana kitendo alichokifanya kimekupendezea?
Hapana, akija nipendezea.
Sasa ndo nini hivi? Tunafanyaje na mtu mwenyewe kashaondoka?
Mimi namjua yule kijana, tutamkamata tu.
Ana, mimi nimekuja kukufuata turudi nyumbani.
Nani arudi kwako? Hivi ulijua kwamba ukitoka huko kote mpaka kufika hapa nitarudi kwako Magubika? Ni uongo, siwezi kurudi.
Hivi Ana, mbona kama unataka kusahau kila kitu? Si ni jana tu jamani, tulikuwa tunapanga mambo mengi. Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unasema tufanye hivi, tufanye hivi, kipi kianze, kipi kiishie. Ana, tulikuwa tunapanga mipango ya mwezi, miezi mpaka mwaka. Vipi leo unataka kuniachia mwenyewe?
Ulipanga na nani? Hivi wewe unajua ndo muda sahihi wa kukaa na mzazi mwenzako sasa, ili muyapange naye, ujue taratibu gani mtarudisha mahusiano yenu muweze kulea mtoto wenu. Au labda unapenda mtoto wako aje kulelewa na mama kambo? Hivi wanionaje? Mimi ni mtu wa kuja kulea watoto wa watu? Niangalie vizuri kwanza. Mtoto wa watu bado mbichi, sitaki kuja kulea watoto wa watu. Kwanza mama mwenyewe ndo yule mwanamke alioniambia kwamba mimi nakomwe kama kibla ya msikiti. Je, nikija kumfinyia mwanae sasa ataniambia nakomwe kama madhabahu? Samahani, siwezi kulea watoto wa watu. Hivi Magubika ulifeli wapi kwenda kutafuta malaya wa mtaa? Mwanamke anaongea kama nini?
Changamoto heka heka nazo kutana nazo, kudaiwa vikoba, marejesho na kuvunja ndoa za watu. Ana madeni kila kona, ana visasi kila kona, omeza watu anapokonya, huyo ndo Aisha Misamba.
Hichi ndicho kilichonileta.
Ulifikiri labda ukija hivyo kwamba nitakubali? Hapana Magubika, nenda kamvalishe malaya kwa mtaa.
Malaya wa mtaa, wa mtaa, huyo malaya wa mtaa, huyo malaya, huyo malaya wa mtaa.
Nyanyuka uondoke, tusha kuona umekuja kusalimia, amka uende.
Okay.
Anavyojidai sasa kama anakosa. Wanaume kwa kujifanya malaika. Hivi ulijua kwamba ukileta pete mimi ndo nitababaika? Labda pete yenyewe sijui ni 3,000, sijui ni 3,500. Mungu tuweke tu yaone mengi.
John vipi? Safi, kazi ishaingia. Hapo nina shida na dharuba mbili. Nataka uniletee dharuba nzuri tofauti na ulizoniletea jana. Maana jana umeniletea kilalo. Ukiniletea kilalo sitokupa hela yako. Mrungi wa jana ulikuwa sio mzuri. Nakusubiria wewe, fanya uniletee. Mimi nipo maskani.
Ehe.
Kidogo nitakupigia.
Hey, afadhali nilivyokuona. Nilikuwa nakutafuta sana nikuone ili nikupe maneno yako. Hivi wewe unakumba mirungi mume wangu ale usiku kucha mpaka asubuhi ndio anirudie. Haya, achana na hivyo kula mirungi basi arudi asubuhi. Huku pia kufanyi kazi.
Wewe mama, hebu sikiliza. Sawa? Kwanza uje na heshima. Watakiwa usalimie. Sawa, sisi sio magogo lotukuta.
Sijaletwa na salamu hapa. Mume wangu mmempa mirungi mpaka afanye kazi sasa. Hii sio mara moja Dula. Hii ni mara pili nahisi nimekuja hapa. Kukueleza masuala ya mirungi useme utamueleza. Lakini kama wewe ndio dereva mkuu wa hiyo mirungi, yeye atachakula.
Sio kweli, ongea na mume wako vizuri. Alafu hayo ni mambo ya kuongea ndani na mumeo, sio maskani.
Sasa anasema hivi, si mume wangu mimi anikuni vizuri. Na mshampa hiyo mirungi yenu, akishakula huku sasa kufanyi kazi. Nitakuja hapa maskani kwenu, nijipanue panu. Alafu nianze mmoja baada mmoja, mwisho nitaanza na wewe.
Wewe mwanamke gani wewe? Huna hadhi ya kutembea na mimi. Wewe si malaya wa mtaa tu. Unatembea mpaka na bodaboda, mpaka na Masai maporini. Simekushuhudia unaliwa na Masai porini wewe.
Kwa hiyo mimi malaya?
Ndiyo, malaya wa mtaa wewe.
Uliniona lini?
Nimeshakushuhudia maporini unafanya mpaka na Masai. Huna hadhi ya kutembea na mimi wewe.
Una uhakika gani kama mimi hapa nimefanya na Masai?
Nimekushuhudia kwa macho yangu.
Hao ndo Masai mwenyewe.
Nimekushuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Huna hadhi ya kutembea na mimi wewe mama.
Mimi malaya.
Ndiyo, malaya wa mtaa.
Mimi malaya mtaa.
Ndiyo, ongea na mume wako nyumbani, sio maskani.
Mimi malaya mtaa.
Ndiyo, malaya wa mtaa.
Mimi malaya wa mtaa.
Ndiyo, malaya wa mtaa wewe.
Nilidangana babako.
Hiyo mimi nihusu, hiyo mimi nihusu, ni mapendekezo yako mwenyewe.
Nilidangana babako. Malaya mwenyewe.
Malaya wa mtaa wewe.
Mimi malaya mtaa.
Ongea na mume wako nyumbani vizuri, sio mimi. Huna haja kutembea na mimi.
Sasa nataka nikuonyeshe kama mimi sio malaya au malaya. Leo ndio nataka nikuonyeshe malaya wangu. Wewe mimi
Hujui mzuri nani, kila mtu kisirani, o malaya ndiyo kazi yake, kila mtu anamtumia au ni haya akili yake, kama kachanganyikiwa hana mkubwa wala
Ha? She, rafiki anafanyaje hapa?
Malaya wa mtaa, wanamuita malaya wa mtaa, malaya wa mtaa, wanamuita malaya wa mtaa. Huyu naye vipi, mama mgonjwa kwa kiti, lakini ye hajali, mume amefanya chizi aoni asikii, kila anachofanya sawa, ndani anaingiza mabwana.
Hey, wewe, hebu subiri. Kuna nini? Nini kimekukuta kaka?
Dada, hizi ni kazi za kiume tu hizi. Inastahili niwe hivi. Sina tatizo lolote nililolifanya mimi.
Eti kazi za kiume? Mbona mimi nina kazi nyumbani na sichafuki? Hivi kaka, kwa nini unapenda kutudhalilisha? Sana sana mimi ambaye niko hapa nyumbani. Je, wifi angekuwepo? Ungeendelea kuyafanya hayo?
Hamna dada.
Naomba uniambie ukweli. Mimi ni dada yako na mimi ni ndugu yako. Naomba uniambie ukweli.
Hakuna lolote nililolifanya dada yangu. Hizi ni kazi za kiume tu. Inastahili niwe hivi. Kama ngomba tatizo mingi kwa nishakwambia dada yangu.
Hivi kaka, wifi angekuwepo ungefanya unaonifanyia hapa nyumbani?
Ningekuwa tayari nishakwambia.
Kwa nini unatudhalilisha? Kuljei! Kuljei! Mungu wangu. Sijui nilijikosea wapi mimi huyu kaka. Yaani kuna mambo mpaka mtu unajuta Mungu. Kwa nini? Kwa nini lakini? Yaani bora hata ningezaliwa mimi mkubwa kuliko yeye.
Baba yao. Baba yao. We baba yao.
Nakuja mama.
Jamani.
Sasa mama Yoyo, kwani na shida gani?
Shida ipo. Jana nimekuja nimekaa, hakuna mwelekeo wote, hamna maziwa, hamna chochote. Leo nimekuja nimekaa tu hapa, maziwa pia hunipi mwelekeo wote, umekaa tu ndani.
Sasa mama Yoyo, nisikilize. Sawa? Masiwa ng'ombe naibiwa.
Nini?
Masiwa mama Yoyo, ng'ombe naibiwa.
Yaani ninavyokuambia baba Yoyo, dada kifuani maziwa hana. Jana usiku tumehangaika, tumeenda kule kwa Mangi, tumepewa maziwa yana maji hatari. Tumemchemshia mtoto yani kaalisha. Kwa kweli dada hawezi kwenda kunielewa. Yaani hawezi kunielewa kabisa. Usituletee siasa zako. Mimi nachotaka hapa maziwa. Huko ni kunyima tu maziwa. Mimi siondoki bila maziwa leo. Habari ndio hiyo.
Mama Yoyo, nisikilize. Nasikia? Masiwa ng'ombe naibiwa. Alafu sasa nasababisha mimi naibiwa ng'ombe. She, Mama Pita, Mama Pita.
Ha! We Masai, Mama Pita kaingilia vipi kwenye masuala ya maziwa?
Oe hawa.
Unajua huo muziki mia. Badilisha huo. Uwe mimi mzuri. Kuna muda anatakiwa nipendeze, watu wote waone mimi ni mzuri. Ana njoo tudiane. Ana, unajua ningelikuwa niwe mwanamuziki. Sema tu. Maproducer wengine na mapumbavu wamekaa mapumbavu wanaharibu, yani kwamba wanachukua watu wengine kazi tupu.
Hivi Magubika ulifeli wapi? Kwenda kutafuta malaya wa mtaa. Mwanamke anaongea kama nini?
Malaya wa mtaa, wa mtaa, huyo malaya wa mtaa, huyo malaya, huyo malaya wa mtaa, wa mtaa, malaya, malaya.
Hichi ndicho kilichonileta.
Ulifikiri labda ukija hivyo kwamba nitakubali? Hapana Magubika, nenda kamvalishe malaya kwa mtaa.
Afu ana wewe. Wewe unaondoka kwangu mimi Shazo Magubika. Uenda ukaa kwenye nyumba ya udongo. Wewe mwana umerogwa. Kuku unaweka kwenye friji. Unakata kuku unaenda mchunga. Unaenda au utakuwa mizi mchunga. Mimi si mchunga. Kula mchunga wako.
Mama Yoyo, mimi naenda kuchunga huku kule kwako kwenye mlima wa kule nyuma.
Siku unapochungaga mimi napajua.
Nachunga kule nipo nachunga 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 ng'ombe nakula nakula. Kwenye majani nasikia kuna kelele makelele, majani na chesa chesa hivi. Mama Yoyo, hii kitu nakwambia usimwambie mtu. Ha! She, rafiki anafanyaje hapa? Yaani wewe rafiki? Mama Pita. Ha! Mungu wangu. Ha! Yaani wewe nafanya vitu hivi na baba Pita namwacha nyumbani. Mama Pita. Aze naenda kusema. Walai nakwambia naenda kusema. Haiwezekani. Ha! Yaani unafanya hivi tena nainama hivyo. Mungu wangu naenda kusema. Mama Pita naenda kutena na wewe baba nani nakufahamu na nyumbani kwako pia napajua naenda kusema.
Sikiza mwanangu, hebu naomba tuongee Masai mshikaji wangu. Tuongee kidogo mshikaji wangu. Nitakupa hela mshikaji wangu, hebu kausha basi.
Hela?
Kausha tamaliza.
Hela mia nini?
Kausha tumaliza.
She, ng'ombe zote hizo na unanipa mimi hela? Hela. Alo, mimi nipeni utamu na mimi nataka.
Hii? Babu wewe vipi?
Hapa we toka zamu yangu sasa naitaka niingie na mimi. Mama Pita inama na mimi nakuja. We baba Pita namjua. Naenda kusema na we pia mke wako najua. Nauza vitumbua pale kwa Bibi Joji. Tena mimi mteja yake mzuri. Naenda kusema. Wagea uone. Mama Pita unanipa unipi?
Bayo. Nitakupa. Naomba tusije ukasema kwa Baba Pita.
Mama Pita. Napandisha moli. Nachomeka na mkuki. Halo, ondoka hapa. Unafanyaje? Ondoka. Wewe unataka naona mimi Masai nakula kitu yangu? Wewe vipi? Ondoka bwana. Wewe unataka nachungulia Masai hapa. Nafanya vitu vyangu. Mama Pita. Halo, hapa hakuna na mimi. Sasa Fanya ya kuisha basi haraka haraka na wewe. Alafu mimi nataka ile staili nakaa nakufa kama mende. Nakaa nakufa hivi. Sawa? Siendi sema. Na nataka mbili. Mama Peter, Mama Peter, Mama Peter, Mungu namuona. Nasema mimi nasimama hapa, Mungu namuona. Mama Peter anajua jamani utamu. Yeah.
Na pia utamu umekula.
Sasa basi bado sijamaliza. Ndo napata utamu we, natoka kwenye kichaka tu Mungu wangu, nakuta ng'ombe zote. Ng'ombe zangu zote naondoka. Ila nimepata taarifa hizi ng'ombe zimeonekana Mjesani.
Hapa na Mjesani.
Sasa hapa nakuwa nafanya mpango hivi, umewahi tu niende.
Sikiza Masai. Mimi dada ndio kunielewa nyumbani huko. Yaani hapa sijakuelewa hata robo leo. Jana nimekuja umenichoresha.
Mimi sina kwambia we nenda baadaye rudi nachukua maziwa. Mimi naenda fata ng'ombe saisi mama Yoyo.
Mimi nimekuelewa lakini hapo kwenye umbea wa nani wa Mapita naye pia. Na pia unajua utamu. Dunia imeisha jamani.
Pipi nataka nipe na wewe au?
Mimi wa na kichaa. Nenda huko. Labda unipe lita 10 kila siku ya Mungu.
Mama Yoyo. 50 100. She. Na wewe akinipa na nyosha Mama Peter nakaa nyuma. Mungu anaumba.
Oya, sikiliza kwanza nyua mapenzi hapa. Nyua wewe unausikiliza mwenyewe unasikia. Sikiliza, ngoja kwanza sikiliza hapa. Masera. Uyaga pete masera. Umeenda kwenu kwenye kibanda cha udongo masera. Vina kati na mizani. Masera. Unajua hilo la masera.
Kobra. Yaani ndugu yako huko amelewa, yaani ni aibu tupo hapa ninavyokuambia. Tuko huku mitaa ya Sumbawanga huku. Ndugu yako kaja hapa kalewa, analeta vurugu, yani ovyo ovyo.
Bye.
Huyu ndugu yako Chazi Magubika. Sasa leo ndo kalewa, yani ndo mimi mwenyewe nashangaa kaja hapa kalewa, anatupa tupa viti, kavua nguo. Sasa huko tunapoelekea huko, si unajua mitaa yetu ndugu yangu hii, wauni ni wengi. Wasije wakamnaniliu ndugu yako, watamnaniliu. Sasa njoo mchukue ndugu yako. Huyo huyo ndugu yako Magubika. Kwani Cobra bibi simjui ndugu yako? Mbona nimekupigia wewe simu, kwa nini sijampigia mtu mwingine? Huyo ndugu yako. Yaani amekunywa pombe, afu unajua hii ni kazi yangu. Asije akavunja vunja vitu nikaa sina kazi, mshikaji wangu. Haya. Chapu basi. Wasije akamnaniliu huko.
Shemeji vipi?
Poa Shami, niambie.
Mzima wewe?
Mimi niko poa kabisa.
Yaani hapa nina shangwe kama zote kuonana na wewe. Maana shemeji mke wako anagawa.
Mke wangu anagawa?
Tena anagawa, ni Azam TV burudani kwa wote. Kila mtu atakayemuona anamlipia, anamwangalia. Yaani burudani kwa wote. Na ninavyosikia za chini chini, hela yake hata sio kubwa. 5,000 unagonga.
Mke wangu mimi?
Mimi nazungumzia nani? Huyo huyo bonge wako hakuna somjua.
Shami, hivi unachokiongea unakisikia mwenyewe au umeamua kuongea tu?
Mimi siwezi kutoka huko kuja kupombea feki. Yaani uombea ni ule ule wenyewe. Yaani mimi ndo ninakwambia.
Shami, acha masala kabisa na mke. Shami, acha masala na mke Shami. Hayo maneno yako ni makali sana, mke anauma sana Shami.
Jamani. He. Shemeji, mimi sijatumwa lakini nimelileta kwa huruma yangu tu, utu wangu. Sitaki kupota mia, mimi nimelifikisha kama lilivyo. Mambo sija kaja kuwa mengi nini ukasema jirani uliona nini na nini hujaniambia, nimekwambia. Hayo ni yako maamuzi juu yako. Lakini shemeji, mke wako anagawa. Yaani juzi hiyo ninavyokuambia shemeji, kafumaniwa huko polini na Mmasai. Yule anokaa pale chini anachunga ng'ombe.
Masai tena?
Au zangu shemeji una matatizo.
Shami, Shami.
Umbea unao. Ah, mna shemeji, mimi nimeongea tu lakini ya kwangu ni hayo. Shemeji, kaa vizuri na mkeo. Mimi nimekuja tu kukupa, sijakwenda kutaja kwa mambo aka mwenzangu naja kukana. Futi 12.
Shami, Shami. Huyu mke wangu anadhalilisha sana huyu. Akisa nitajua cha kufanya, hamna shida.
Ooh, ah, yeah. Ugumu wa maisha anayoyapitia Aisha.
Judith, bora tumekutana hapa.
Kwema?
Unajua kaka yako ana tabia ya kupiga chabo. Tabia za kijingajinga zote mtaani anazo yeye.
Chabo?
Sasa kila mmoja wa hapo unaomuona anamtamani, tena anamtamani kinyama. Haswa haswa hata mimi pia namtamani. Kwa hiyo yule ni ndugu yako Judith. Watu hawataki kutafuta ubaya, hawahitaji kufanya kitu kibaya kwa sababu yako wewe na heshima yako na kumheshimu mke wake. Hivi mbona kama hajaoa? Kuna kitu gani kipi ambacho atakiona akiwa anapiga chabo? Au kuna kitu gani ambacho anakihitaji kutoka katika nyumba za watu kwenda kupiga chabo? Hii ni aibu, unajua. Ni aibu na tena ni aibu kubwa sana.
Mtambo, samahani. Kwanza naomba nikuombe radhi kwa vitendo alivyofanya kakaangu. Sawa. Hizi taarifa masikioni mwangu mimi ni ngeni sana, ila nakuahidi niko chini ya miguu yako, nitalifanyia kazi na kuomba.
Wewe wapi? Mafia.
Unajua kwamba unaongea kitu ambacho ni rahisi sana. Yaani kwako unakiona ni rahisi mno. Yaani kama sio kizito vile. Ila hichi kitu ni kizito. Mimi ndo nikwambia ukweli, laitani angekuwa mimi ni ndugu yangu, kama nisingemkata miguu au ningemtoboa macho ili mradi aache tabia za kijinga.
Mtambo, Mtambo, sikiliza, tusifike huko kakaangu. Wewe umeshanipa taarifa, mimi ni ndugu yake. Mimi nimekuambia nitalifanyia kazi. Sasa kakaangu, huko tunaenda kwa ajili ya nini kakaangu? Kama kulikuwa kuna haja ya kufanya yote, kwa nini sasa umeniambia?
Mimi nakuahidi ikija ikitokea tena na hapa niko hapa nimesimama, kitakachokuja ni lawama, na mimi kwangu bora lawama kuliko fedhea. Nitamgonga. Mimi nitamgonga kukuruja na yule pala yake na ule ufupi, sitamwacha salama, kwa sababu nimechoka. Kila siku dirisha langu linatobolewa kwa sababu yake, na hakuna mtu mwingine mwenye tabia hiyo zaidi ya ndugu yako wewe. Sasa mkanye kurujei, mkanye.
Naomba tusifike huko Mtambo.
Shakwambia
Nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
hilo ni la kwako wewe.
Ooh, ah, yeah.
Hivi kwa nini huyu kaka mimi ananizalilisha?
Anamdhalilisha wifi, anaidhalilisha jamii. Jamani, jamani.
Ndo anofanya azidishe kudanga. Changamoto heka heka nazo kutana nazo, kudaiwa vikoba, marejesho na kuvunja ndoa za watu. Ana madeni kila kona, ana visasi kila kona, omeza watu anapokonya, huyo ndo Aisha Misa. Malaya wa mtaa, wa mtaa, huyo malaya wa mtaa, huyo malaya, huyo malaya wa mtaa.